Asante sana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Scholastica Christian Kevela, ni mkurugenzi mtendaji kampuni ya YONO. Kampuni ya YONO ni kampuni ya kitaifa na kimataifa, iko jijini Dar es Salaam. Kazi yake ni kudai madeni, kufanya minada, ni debt collectors wa serikali kwa ujumla. Kama hivi leo tumekutana na wenzetu wa Ubungo Plaza Limited. Wametupatia hii kazi ya kumtoa mdaiwa wao ambaye ni Blue Pearl Hotel Apartments Limited, Rusmari Shuji Karim Meran na Pakanji Mauji na Ho. Wanadaiwa na Ubungo Plaza Limited bilioni 5 na milioni 700. Hizi ni hela ambazo mwenzetu mmoja kazikusanya, hazizunguki kwenye mzunguko kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo anadaiwa bilioni 5 na milioni 700. Kwa hiyo tumemtoa hapa, tumefunga hiyo hoteli kama mlivyoona, tumetoa wageni kwa usalama kabisa, wameenda kwenye hoteli nyingine kwa usalama na hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo hapa hoteli tumefunga, tunawarudishia wenzetu wa Ubungo Plaza Limited waweze kutafuta mpangaji mwingine au kwa shughuli nyingine. Hatimaye huyu Ubungo Blue Pearl and others, hatua nyingine za kisheria wataendelea kuchukuliana. YONO mbele.
Zile mali zilizoko huko.
Labda pamoja na kumtoa, muda gani ambao amepewa akishindwa sasa, kwa sababu tumeona chini pale mali nyingi zimekamatwa ikiwemo magari. Hatua gani zinazofuata baada ya kushindwa na kwa muda gani kulipa deni, hatua zinazofuata?
Hapa kati ya Ubungo Plaza Limited na hawa Blue Pearl wamepewa walipe hili deni wanalodaiwa, lakini kulipa hili deni tena hakutawapa kibali cha kurudi hapa. Sisi tumefunga, lakini hatua nyingine kadiri watakavyodaiana watafahamiana wao kati ya Ubungo Plaza na Blue Pearl kwamba wakilipa itakuwaje, wataelewana. Sisi YONO tuko tayari wakati wote, wakituita kuja kuuza mali hizi tupo tayari, tutakuja kuuza.
Basi.